Karibuni sana kwenye chaneli yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so kama mnavyofahamu kipindi hiki cha Ask Mama Franjo huwa analeta maswali mbalimbali ambayo watu wanakuwa wameniuliza Instagram kwenye DM au WhatsApp, na kama naona kwamba ili swali watu wengi pia wameniuliza, na pengine nikitoa majibu hapa kama nafahamu, nikitoa labda ushauri au chochote ninachokielewa labda inakuwa haitoshi. Kwa hiyo ndio naamua kuleta hapa YouTube, au yeye mwenyewe mtu anaweza nipelekee YouTube nikapate majibu zaidi kutoka kwa watu wengine. Na so leo guys, pia nina swali la msichana mmoja mrembo, nitaplay hapa audio yake, naye amenitumia akaomba, Mama Franjo umenijibu, lakini kama ulivyoniambia wewe hauna experience na iko kitu, naomba basi ushare na rafiki zako wa YouTube waweze kunishauri au waweze kunipa baadhi ya majibu. Yes guys, so twende basi tukasikie swali lake alafu tutaendelea zaidi. So tukasikilize basi guys.
Jamani, nataka nijue kama kuna mtu anayejua app ya kutafuta wachumba wazungu, naombeni mnisaidie. Kama kuna mtu yoyote alishapata mchumba mzungu kwenye app yoyote, naombeni mnitajie hapo chini, au kama kuna mtu anajua app yoyote, nitapitia komenti zenu pia. Asanteni sana kama mtanisaidia.
Ngoja ni play tena, pengine hamjasikia vizuri guys.
Jamani, nataka nijue kama kuna mtu anayejua app ya kutafuta wachumba wazungu, naombeni mnisaidie. Kama kuna mtu yoyote alishapata mchumba mzungu kwenye app yoyote, naombeni mnitajie hapo chini, au kama kuna mtu anajua app yoyote, nitapitia komenti zenu pia. Asanteni sana kama mtanisaidia.
So kama tulivyomsikia mwenzetu anasema anaomba kujua kama mtu yote anafahamu app ambayo anaweza akapata mchumba mzungu ambaye yuko serious, kwa sababu kwa jinsi nilivyoongea naye aliniambia kwamba ameshajaribu baadhi ya app, lakini watu wengi anaongea nao wanakuwa wako serious, au watu wengi wanaongea nao wanakuwa wanataka kufanya sex video chat, yani watu ambao wanataka hivyo vitu kama hivyo. Anyway, so kama nilivyosema, sio mtu mmoja ameniambia, ameniuliza swali hili, wengine ndio iwe mwingine aliniambia kwamba Mama Franjo, nataka nisaidie basi kama unajua hapa ambazo watu serious, kwa sababu mimi ambazo nimepata watu wengi ukiwa unaongea nao mwisho wa siku watakwambia tumie picha za utupu au tuongee tukiwa kwenye video chat ukiwa huna nguo, vitu kama hivyo. Anyway, kwa hiyo ndio wameniuliza. Sasa mimi binafsi guys, kama nilivyosema, mimi nimeshindwa kuwajibu. So guys, mimi nimeshindwa kuwajibu moja kwa moja kwa sababu mimi sina experience na hili jambo, kwa sababu mimi sijaletwa hapa na mzungu, mimi nilikuja mwenyewe Ulaya. Ndio maana nikaona bora nilete hapa YouTube, kwa sababu YouTube ni kama uwanja wa mpira au si uwanja wa nini. Kila mtu kutoka sehemu yote anaweza kaona akatusaidia kucomment, kwa sababu najua watu wengi sana wamepata wanaume wazuri, wamepata wanawake wazuri kutoka kwenye mitandao, either ikawa wazungu au wakawa tu ni Waafrika wenzao au wa nchi yoyote ile, wakawaleta hapa Ulaya. So tutashukuru sana kama utaweza kucomment baadhi ya mitandao, na si tu mitandao, sio tu lazima iwe mitandao, hata kama kuna njia nyingine au sehemu yoyote nyingine unaweza ukahisi kwamba mtu akienda sehemu fulani au akifanya kitu fulani au akienda kwenye mtandao fulani ambavyo ni vitu vya halali, lakini anaweza akapata mwenza ambaye yuko serious kabisa, basi unaweza kwa comment hapo chini au ukatoa ushauri pia wafanye kitu gani, kwa sababu wa watu wako na ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ndio kama hao wengine wametumia mimi video, ni watu wenye heshima zao, wanatafuta watu wa kuanza nao maisha. Mimi huwa sichukulii kitu mtu akiniambia kitu sichukulii kitu chepesi chepesi, nachukulia very serious. Ndio maana na mimi nikakaa hapa chini niweze kushare na nyinyi guys. So kama kuna mtu yeyote anajua, kama nilivyosema, tutashukuru sana ukicomment hapo chini. Na wao na huyu mmoja wao, no wawili niseme hao ambao nimeongea nao kwa sasa hivi. So guys, na wao wameniambia watapitia comment, watasoma ili wajue wafanye nini, watachukua ushauri wenu very serious, watachukua pointi zenu, watachukua kama ni mitandao basi wataingia wataifanyia kazi, na pengine siku moja atatuletea feedback au atatualika kwenye harusi guys, au sio? So mimi naomba basi popote pale ulipo comment kama ni mtandao, kama ni website, kama ni Sehemu yoyote au kama ni tip yoyote una ya kuwapa, basi mimi nitashukuru sana kwa niaba yao. Yes guys, so kwa leo mimi sina mengi, ni hayo tu naweza nikasema. Ya subscribe, basi mnaweza mkasubscribe hapo chini, lakini msahau kucomment guys, chochote mnachojisikia. Na kama una swali kama kawaida unaweza ukacomment hapo chini swali lako, au ukanifuata kwenye Instagram yangu au hata kwenye WhatsApp pia. So mimi sina la ziada. La mwisho kabisa naweza kusema kama kawaida, hakuna matata. Yes guys, so bye bye.